Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 3 mwaka 2022, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya kesho tarehe 19 ya mwezi huu wa 3 kutakuwa kuna mchezo mwingine wa 18 ligi kuu ya NBC Tanzania. Mchezo utakuwa kutanisha Young Africans Sports Club dhidi ya KMC FC, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na tukiangalia misimu iliyopita, KMC walikuwa wanatafuta matokeo katika dimba la Benjamin William Mkapa pale ambapo walikutana na Yanga. So kesho ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kabisa na wengine wakiutazama mchezo huo kwa jicho pevu. Je, KMC wanaweza kuisababishia Yanga kuto kuondoka na point 3 au KMC yenyewe inaweza ikaondoka na point 3? Ni mchezo ambao unaweza ukawa ni mgumu kwa pande zote mbili, lakini timu ambayo itakuwa imefanya maandalizi sahihi ndio timu ambayo ita deserve kuchukua point 3. Lakini KMC ukiangalia mchezo uliopita walipata kichapo, lakini Yanga mchezo wao wa mwisho walipata ushindi. Kwa hiyo naweza nikasema kwa upande wa KMC watakuwa na pressure kubwa. Sidhani kama watakubali kupoteza michezo miwili mfululizo, japo inawezekana. Na upande wa Yanga ambao msimu huu wamecheza michezo 17 wakiwa wameshinda michezo 14 na wamedraw michezo mitatu, nao hawahitaji kupoteza mchezo na hawahitaji kupata draw ya aina yoyote. Ni kwa sababu mbio zao ni kuhakikisha wanatoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Kwao itakuwa ni kwa mara ya kwanza katika kipindi cha misimu hii mitatu minne, lakini itakuwa ni kwa mara ya 28 tokea kuanza kwao. Na msimu huu wamedhamiria kwa hari na mali kuhakikisha wanatoa ubingwa wa ligi kuu. So ndio maana kila mchezo wanaucheza kama fainali. Kabla ya mchezo kati ya Yanga dhidi ya KMC kutakuwepo mchezo wa hisani na mchezo ambao Yanga Sports Club wanaadhimisha mwaka mmoja wa uongozi wa mwanamama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6. Haji Sunday Manara, nitaomba nikusomee kile ambacho amekisema kuelekea mchezo huo kati ya Yanga dhidi ya KMC, mchezo ambao Yanga wanahitaji pointi 3 kwa hudi na uvumba. Ameposti picha akiwa na Engineer Hersi Said wa GSM na chini kaka ujumbe anasema hivi: tunakwenda kesho kupambana na kuzisaka alama 3. Hatuwadharau wapinzani wetu na tunajua ubora wao, lakini lazima tuonyeshe uwanjani dhamira yetu ya kushinda ubingwa msimu huu. Nao hakuna excuse yoyote kutokupata point 3 hiyo kesho. Tunahitaji sana wananchi kesho ili kuwa support wachezaji wetu, na ikumbukwe pia game yetu ni maalum kwa heshima ya rais wetu anayetimiza mwaka mmoja wa uongozi wake. Kila laheri kwake na kwa Young African. Anaweka emoji za kuomba at Yanga Sports Club at Kamir 88. Ni ujumbe wa Haji Sunday Manara kuelekea mchezo wa kesho Yanga dhidi ya KMC. Naweza nikasema miongoni mwa mechi kubwa, basi mechi ya kesho ni mechi kubwa. Kwa hiyo point 3 ni muhimu kwa timu zote mbili. Unahisi ni Yanga au KMC ambao wanapata ushindi? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.